Ewe Bwana Mungu wetu, hakuna kama. Namna hiyo nikaa uweponi, ndivyo inavyoingia namna hiyo. Hakuna Mungu kama huyu Mungu tunayemwabudu.
Amen.
Baba, asante kwa upendo wako, asante kwa rehema zako. Ni neema yako tena kwamba umetupa nafasi nyingine kuingia katika kipindi hiki. Jifunue kwetu na ukajionyesha kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu. Mwisho wa kipindi utukuzwe wewe, mwanzo wa kipindi utukuzwe wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Basi tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku njema hii ya leo ambayo ametupa.
Amen.
Tulikuwa na somo nzuri sana ambalo tumetembea nalo kwa muda mrefu kidogo juu ya kufanywa upya.
Nafsi.
Lakini kufanywa upya nafsi, kufanywa upya nafsi.
Nafsi.
Lakini kwa nini tunafanywa upya nafsi? Kwa nini nafsi tunaishughulikia sana? Kuna nguvu ambazo zikikukamata kwenye nafsi zinasababisha matokeo ambayo wengi wamekuwa wakiteseka, wakipita mahali pagumu, wakifikiri tu mimi nikoje, mimi nikoje, lakini kumbe nyuma yake zipo nguvu zinazomlazimisha. Kwa hiyo tunapobadilisha, tunapofanya upya nafsi, ni namna ya kujitenga na hizo nguvu. Kuna nguvu zinazokusababisha uendelee kwenye tabia fulani. Kuna nguvu zinazosababisha uendelee kuwa kinyume na baraka ambazo Mungu ameziandaa kwa ajili yako. Kwa hiyo tutaingia katika somo jingine linahusu juu ya nguvu iliyopo kwenye baraka na laana.
Amen.
Basi kabla tujaendelea, tusikilize Amenaswa kwanza, ambazo Amenaswa zinaelezea, zinaonyesha kitu ambacho kiko nyuma ya laana au baraka. Kitu gani kinazuia baraka zako? Kitu gani kinazuia, kinasababisha laana? Basi tutaendelea katika somo hili, na naamini watu watajifunza mambo mengi na watajua namna ya kutoka.
Amen.
Karibu Amenaswa.
Tumikie sisi mizimu, alikuwa tutumikie sisi mizimu.
Agano lililoingia lilikuwa linasemaje?
Ile agano tuloingiaga nilikuwa tunacheza
Na
mawe, mawe ya uaguzi.
mawe.
Yeah. Hayo mawe ya uaguzi tulikuwa tunarusha. Watoboa siri.
Mkiarusha nini kinafanyika?
Unasema.
Unasema maneno gani kwenye hayo mawe? Ni samani. Unasema maneno gani?
Mawe yakicheza unapata, mawe yasipocheza ndio unafilisika. Kwa hiyo sisi ni watumwa, sisi ni watumwa, sisi ni watumwa, sisi ni watumwa.
Watumwa wa nani?
Kwa sababu hilo agano lilikuwa nikishindwa mimi nakuwa mtumwa, nikiweza nawatumikisha.
Watumwa wa
Sasa mimi nishakuwa mtumwa na ukoo wangu.
Kwa hiyo hayo mawe yalisema uwe mtumwa.
Yalikuwa yakicheza na kuwa na miliki, lakini hayakucheza na kuwa mtumwa.
Unakuwa mtumwa. Kwa hiyo sasa hivi wewe ni mtumwa na ukoo wako.
Ndio maana hiyo joka yuko hapo. Ndio maana hiyo joka yuko hapo.
Kwa hiyo joka kuhakikisha wote wanakuwa watumwa. Maana hakuna waliofanikiwa kwenye ukoo wako.
Akifanikiwa ni anatoa kafara na damu.
Kwa hawezi kufanikiwa bila kafara ya damu.
Bila kafara na damu. Na huyu mmoja huyu ambaye amekamata nyota zao huyu anatolea damu vizuri.
Ndio nani aliyekamata nyota zao?
Oh. Huyu anaendaka mpaka kwa Wasandawe. Wasandawe anachukua nyota, ikiinuka kidogo. Ikiinuka kidogo. Ikiinuka kidogo.
Leo nawapiga wote.
Ikiinuka kidogo.
Nawapiga wote.
Ikiinuka kidogo anachukua.
Moto pite, moto pite. Agano la mawe la kuwafanya watu wawe watumwa leo nalivunja. Lipo jiwe kuu la pembeni linasaga mawe mengine tiki tiki kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kupitia jiwe kuu la pembeni namtoa kwenye utumwa, namtoa kwenye utumwa, namtoa kwenye agano la utumwa
Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani.
kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Unamchelewesha. Unamchelewesha. Unamchelewesha.
Mimi namuwaisha, nampeleka kwenye wakati wake.
Unamchelewesha. Unamchelewesha.
Yes.
Unamchelewesha.
Haleluya.
Amen.
Hapo tunaona kuna agano lilikuwepo la kiukoo.
Mm.
Kwa huyu ni kwamba kulikuwa na mawe fulani ya kiganga ambayo walikuwa wanafanya kwenye uaguzi.
Mm.
Amekwenda kuagua, alipoagua kuna sijui
Ni kwamba walikuwa ni waganga wa kienyeji mtumishi au nini?
ni waganga wa kienyeji. Sasa huyo babu ya mababu alikwenda kwenye kuagua, ilikuwa ni masharti kwamba jiwe likicheza
Mm. Mm.
Wanapata fedha,
Unapata.
yani nyinyi mtakuwa matajiri,
wanamiliki.
Mhm.
likigoma kucheza nyinyi watumwa siku zote.
Watumwa.
Sasa likacheza, halikucheza, basi wakawa ni watumwa.
Mhm. Mhm.
Ni babu huyo. Sasa hawa wengine wanaendelea na akaambiwa ili kubadilisha hicho kitu lazima mwe mnachinja kitu fulani.
Mhm. Wajukuu. Mhm.
Kwa hiyo ni agano la ukoo limeendelea kuitesa familia namna hii. Alafu yuko mlinzi wa ukoo ni joka, kwamba huwa linahitaji damu kila wakati.
Ni joka.
Mm.
Yule anayepeleka damu ndiye anayefanikiwa.
Mm.
Sasa wengi wapo kwenye mitego hiyo, wengi wapo kwenye hali za namna hiyo,
Mm.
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 wanapita kwenye mateso mazito sana, lakini kumbe kuna maagano yalishafanyika.
Mm.
Na mtumishi hapa hapa kwenye swala hapa tuliona kwamba ni waaguzi, kwamba ni kwenye hiyo familia yao, kwenye ukoo wao, kizazi hicho kilichopita cha uko cha mababu, walikuwa ni waganga wa kienyeji, si ndio?
Kwa hiyo
Walikuwa wanaagua.
alienda kwa mganga kuagua.
Yeye ndo alienda kwa mganga wa kienyeji.
Sasa alipofika yakamkuta ya kwa mganga. Kama mama mmoja alikuja Jumapili pa
Mm.
kuna wengine wanakabidhiwa kwa jini.
Mm.
Unakuta mwingine anasema huyu jini lake ni jini korofi,
Mhm.
Mm.
kwa hiyo hebu tutane namna apewe jini jingine.
Mhm. Mm.
Usifikiri hilo jini litaishia na huyu, likimalizana na huyu linaingia na mwingine, linaingia na mwingine.
Mhm. Mm.
Sasa kuna namna ambavyo katika koo zetu huko kwa mababu kuna namna watu walikuwa wanaenda kwa waganga, na waganga ni sawa.
Mhm. Mm. Mm.
Mama mmoja juzi akasema alikwenda kwa mganga, mganga akasema majini yangu yamekupenda sana, utapewa trilioni 7.
Mm. Mm.
Mhm.
Utoe tu ng'ombe, utatoa sasa hivi mnyama wa miguu minne, lakini hatua ya pili ili kuzipata hizo trilioni 7 itabidi utoe mnyama wa miguu miwili.
Mm.
Sasa akajiuliza mnyama wa miguu miwili ni upi?
Mm. Mm.
Usiku akakuta moyo wake umekataa kabisa, akakataa hiyo ofa aliyopewa na mganga wa kienyeji.
Lakini mtumishi, hapa naomba kuuliza swali kwamba hawa ni mtu alienda yeye mwenyewe ndo alienda kwa nia yake mwenyewe, alienda kwa mganga kwamba aende ili aweze kupata mafanikio. Sasa iwaje kwamba yeye ameenda kwa mganga ili apate mafanikio, lakini hayo madhara anaanza kupata watu wengine ambao hawahusiki? Hiyo ni tofauti na mizimu na roho za ukoo, sijui na nini, tofauti. Hicho ni kitu ambacho mtu alijipeleka mwenyewe. Sasa iwaje hiyo kitu ianze kufuata ukoo tena ianze kufuata watu?
Chanzo cha mizimu ni kwamba mtu alijipeleka mwenyewe. Alipojipeleka mwenyewe, baada ya kujipeleka mwenyewe akakabidhiwa miroho.
Mm, mm,
Sasa huyu mtu amekufa. Alipokufa, amekufa huku akiwa na mikataba.
Mhm.
Kinachotokea, zile roho zilizokuwa ndani yake zinavaa sura yake, zinaendelea kukufuatilia.
mm,
Wewe unaona ni baba amenitokezea, kumbe ni lile roho lililokuwa likimtesa baba yako, lililoweka mikataba na babu yako, ndio lenyewe halifi.
Linaendelea na maisha. Huyu amekufa, biashara imeisha. Lakini unakuta lile liroho bado lipo.
Linaendelea kutesa familia.
Linaendelea. Kwa ndio maana unaona tunaita mizimu. Mizimu ilienda kutafutwa mahali, ikakaribishwa kwenye ukoo kwa heshima na taadhimu. Imekaa. Alipoondoka aliyeileta, inatafuta, ndio unasikiaga mkoba.
Mkoba.
Unaona? Mkoba si kitu kingine. Ni ile mizimu, miungu waliokuwa wakiabudu inaendeleza mambo.
Sasa mtumishi anaweza kuta kuna mtu anakusikiliza, alishaendaga labda akatoa kafara za ndugu zake, aliua ili aweze kupata fedha. Ameua, lakini sasa hivi zile hela alifilisika, labda akapata magonjwa, sasa amerudi kwa Yesu, ameokoka. Sasa afanyaje ili vile vitu vife? Maana tumeona hivi vitu vinarudi tena vinaanza kumaliza ukoo.
Yeah.
Sasa afanyaje ili hivi vitu vife ili aweze kukaa sasa na yeye akimwabudu Mungu na zile familia zake zisiteseke tena?
Ndio kazi aliyoifanya Yesu msalabani.
Amen.
Na ndio kitu ambacho tunakifanya ya kufanya, yani kuvunja hizi laana. Na ndicho somo ambalo nitaingia kiundani sana kwa kipindi ambacho tutakuwa tukiendelea nacho. Kwa hiyo msikilizaji awe makini sana ili apate kujua, maana wengine wanasema sisi ndio tulivyo.
Amen.
Nakwambia dawa imeshatolewa. Kuna uwezo wa kujitoa kwenye hiyo laana ukakomesha isiendelee kwa kupitia damu ya Yesu. Sije ukasema hali yetu ndio hii hii.
Amen.
Hapana. Kupitia damu ya Yesu unaweza ukakomesha hilo teso lisiendelee.
Amen.
Amen.
Karibu amenaswa nyingine. Unasema
Ataumwa na kifua huyu. Ui, kitambana.
Kitambana. Hayo maandalizi yameanzia wapi?
Chua ataenda ila kifua kitamfuata nyuma. Atabanwa, atakuwa anaumwa, anarudi hapa nyumbani.
Huo mchakato nani anaufanya? Huo mchakato nani anaufanya? Moto pita. Moto pita. Moto pita. Huo mpango wa kuumwa kifua na ukansel. Navuta ajenda ya mateso ya kifua kwa jina la Yesu. Haya, huo mpango umedakwa, umejulikana kwa jina la Yesu. Hata umwa kifua. Nasema hata umwa kifua. Kwa damu ya Yesu na cancel. Naachilia uzima. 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 Nikapokosa. Wewe ni nani unayefanya maandalizi ya kifua? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Niko mokopoko
Shangazi.
Wewe ni nani?
Nikwambie kwetu wote wanamwaga na vifua. Yeye ni nani?
Kwa hiyo ndio mko kwenye maandalizi ya kumtengenezea kifua. Ni kifua cha ukoo.
Ndio.
Wewe ni nani?
Ndio, shangazi yake.
Ndio fundi mitambo. Mika moko sakata. Shangazi sikia. Hicho kifua kikomee huko kwenu. Nasema hapa hakipiti kwa damu ya Yesu. Moto pite. Moko satata. Hilo ni ugonjwa linaofuatilia kizazi mpaka kizazi. Nakomesha. Nakomesha. Mwache binti, huo sio wa kwake. Mababu na mabibi waliugua, lakini sio yeye. Nasema katika jina la Yesu atasoma kwa amani, atasoma kwa furaha katika jina la Yesu, na hatarudishwa nyumbani kwa sababu ya magonjwa katika jina la Yesu. Kifua pona kwa damu ya Yesu. Nakomesha hilo agano la ugonjwa wa kifua kwenye ukoo. Be free. Nena. Nena sasa. Amechomoka sasa. Mtu akafanikiwe. Iwe nuru mbele yake. Milango yake yote ifunguke kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Be free. Nena. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hapo tunaona maandalizi. Huyu ni binti tu mdogo amefaulu vizuri form 4, form 6. Yeah, amefaulu vizuri sana. Ni form 6. Anataka kuendelea na masomo. Sasa akasema nijikabidhi mikononi mwa Mungu. Unaona? Sasa kumbe wakati tunaomba kwa ajili yake kwenda chuoni, ndio tunakutana na wengine wanaendelea
na mikakati.
Kuna kama nilivyosema juu ya hizi laana, kuna kitu kimeachiliwa ambacho ukifika umri fulani tu lazima hicho kianze. Sasa hiki tukakinasa
kabla hakijafikia,
ghafla akajikuta na koa kikochi chenyewe utafikiri ni mzee sasa.
Kwa hiyo alikuja ana kifua, ana kikohozi kabisa.
Wala yeye alichokuwa naomba kwamba shuleni mambo yaende vizuri.
Akafanikiwe.
Sasa ikabidi anaso yule anayejiandaa. Anasema huyu hatasoma, atakuwa anafika, unaona? Anafika anarudishwa, unaona?
Kwa ajili ya ugonjwa wa kifua.
Kwanza kulikuwa na vingine kwamba mambo ya kuolewa kwao haipogo, mashangazi zake wote ndio hivyo wameachika. Kwa hiyo hata huyu ishu kwanza kusoma hakuna kitu kama hicho. Lakini upande wa Mungu naye ana mikakati yake.
Ndio.
Mungu anasema huyu atakuwa mwanadiplomasia, huyu ni wa juu sana. Hiyo inaitwa baraka. Huku kambi nyingine imeandaa laana. Sasa sijui utaingia kwenye mtaa gani. Ni vitu vyote tuko navyo sambamba.
Ni neema ya Mungu.
Kwa hiyo inachohitajika ni kwamba namna gani maisha unayoishi.
Ni kweli mtumishi unachosema, kwa sababu kuna familia ni wakifika kuanzia miaka 40 kwenda 50 kuna ugonjwa fulani lazima mtu mkamate. Na ukishamshika mtu miaka 3 ni mingi ya kwake kuishi. Lazima ataondokea pale mwenzake alikoondokea, na yeye ndio hapo hapo atakapoondokea.
Yani hiyo ni nguvu ambayo yani huiwezi kuizuia kibinadamu. Hata ungekula chakula kizuri kiasi gani kwamba hiki chakula ndio kinaongeza sijui nini ya nini, ile mtambo likija ndio kitu ambacho Roho wa Bwana amenisukuma kukifundisha awamu hii, ili ukikaa utulie useme hapa kuna mkono wa mtu.
Linakunasa tu. Amen. Amen.
Leta
Mtumishi subiri. Hapa tumeona pia na kuna ndoa kwamba hawaruhusiwi na kuolewa.
Yeah.
Lakini mtumishi, kuna familia nyingine labda unaweza kukuta sasa hivi wanakusikiliza, unaweza kukuta kwenye boma la watu, unaweza kukuta wanaume wanaoa, lakini ikifikia kwa watoto wa kike hawaolewi kabisa.
Yeah.
Hasa hapa inakuwa ni nini mtumishi? Manake watoto wa kiume wanaoa, wa kiume hawaolewi. Hapa inakuwa nini?
Kipo chanzo chake, na kama ukifuatilia lipo agano, yani kuna mkataba kabisa uliwekwa na yale maroho yakaingia kazini, yapo yakihakikisha vitu vinafanyika, Agano linatimia.
Agano linatimia.
Na ndio maana hivi vitu unakuta tunakemea vinaanza kulalamika, sema hapana, mnatuonea, yani hapa tuna mkataba. Sasa ndio kazi ambayo inatakiwa kufanyika, maana wengine wamepambana na hizo. Mchumba anakuja ambiwa tu kupeleka mahali, yani utafikiri sijui network zimekatika.
Anapotea.
Shida ni nini? Usimlaumu mtu, unamnunia, unamkatia simu, sijui unamwandikia message mbaya. Wewe liko limtambo limetulia.
Sasa kwa nini watoto wa kiume wanaoa?
Inategemeana. Kuna wengine inategemeana na contract. Ule mkataba uliandikwa nini?
Inawalenga kina nani?
Unakuta hawa waendelee, lakini hawa na yuko msimamizi kabisa. Tutaona kwenye Biblia na tutaona namna ya kuchomoka.
Amen.
Leta menaswa nyingine.
Nimemchoma, nimechukua mkono wake. Mimi ndo napatia kazi.
Aliota ametobolewa na mwiba kwenye mkono wa kushoto.
Ametobolewa Mimi. Ni mimi.
Wewe ndio ulitoboa?
Nimechukua ule mkono. Nikamwekea wa kwangu.
Wa kwako.
Hauna kitu chochote, ni maumivu matupu, hana chochote yule.
Kwa hiyo hela zote zinakuja kwako.
Zinakuja kwangu. Anafikiria ana pesa lakini hana chochote. Kila kitu cha kwake ni mimi. Ni mimi nakimiliki eti. Hana chochote yule mtoto. Anahangaika.
Unajua Yesu alitobolewa kwenye mkono.
Na msumari.
Sio, sitaki mambo ya Yesu.
Hutaki mambo ya Yesu, leo utayataka. Ile damu iliyotoka kwenye kiganja cha mkono wa Yesu.
Hapana. Huyu mtoto nimeshikilia nyota yake mtoto. Huyu mtoto kijana. Huyu kijana angekuwa mtu mkubwa. Mwana diplomasia huyu. Angekuwa sasa anaruka huko hewani na mandege, angekuwa ni mpatanishi mkubwa. Amezaliwa na akiwa anamjua Mungu. Ni mpako wa mafuta. Mpako wa mafuta.
Na nyinyi mkafanyaje?
Lakini tumechukua karama zake zote, zote baba, zote, miguu, kichwa na akili. Huyu ana akili. Ana hela, lakini tumempa malapulapu baba, masabu yale ya migombani, yani yale ya migomba yale yaliyokauka, ndo tumempa yale majani ya migomba yaliyokauka. Hamna kitu, hamna kukaa na mke, hamna kitu chochote baba. Gongo tu, gongo, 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 bangi, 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 bangi.
Leo anatolewa.
Bangi, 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 bangi.
Leo anatolewa.
Hata kukaa na mke hawezi.
Yes.
Hawezi chochote huyu mtoto.
Moto pite.
Hawezi, hawezi.
Moto pite.
Hawezi, hawezi.
Moto pite. Moto pite. Natoa huo mwiba. Narudisha mkono wake. Kwa jina la Yesu. Hamtamtesa tena. Kwa damu ya mwana kondoo. Hamtamuonea tena. Ni wakati wake wa kukombolewa. Haya, achia. Rudisha. Rudisha vitu vyake. Kwa jina la Yesu. Bangi, gongo, vyote vinaondoka. Rudisha sura yake. Rudisha kibali chake. Rudisha nyota yake. Yes.
Anaumwa na kifua.
Na kifua.
Kifua kinabana kila siku na mafua.
Kinaachia. Kinaachia.
Nimemkalia.
Kinaachia.
Kalia. Koa kila siku koa.
Toka kwenye hicho kifua. Yes, anatoka. Anatoka.
Tumemshindwa eti sasa. Tumemshindwa eti.
Na muondoke sasa.
Lakini tulimkomesha. Hey.
Zilipendwa. Sasa ni mtu mpya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Awe kwa jina la Yesu. Haya. Tunapozungumzia habari ya baraka au laana, kuna zingine umezisababisha mwenyewe, kuna zingine ni za vizazi vilivyopita. Kwa hiyo tunaona hapa yeye aliota tu ametobolewa na mwiba. Lakini kumbe kuna vitu ambavyo vinafuatilia maisha yake. Lakini wanadai kabisa huyu ni mpakwa mafuta, lakini tumechukua karama, tumekuchukua, tumempa sasa vitu vingi. Wengi maisha yao yamebadilishwa. Mama mmoja nilikuwa naomba naye leo asubuhi, anasema yani hela akiziona ni bunda, lakini zimekatwa na mkasi katikati. Maisha anayoyaishi anapita mahali pagumu sana, lakini kwenye ndoto anaona. Kwa hiyo hapa kuna vitu viwili, kuna mapenzi ya Mungu na yapo ya shetani. Unaona? Sasa tunapoingia katika maombi ni kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanatimizwa. Kama jinsi Yesu aliposema, salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, mapenzi yako yatimizwe duniani. Unaona?
Amen.
Kuna vitu ambavyo Mungu alishaviandaa kwa ajili yako tangu ulikotoka kule, uje duniani uvimiliki hivyo, ufanye hivyo. Lakini kilichosababisha tuingie katika hali hiyo, tuingie katika bangi, gongo na nini, ni kwenda kinyume na Mungu. Sasa hiyo hali ndio tunayotakiwa kupambana nayo.
Amen.
Sasa kuna vitu sio vya kukemea na kupambana kwa nguvu zote. Kuna vitu ni vya rehema.
Amen.
Kuomba rehema kwa ajili ya ule mkataba uliowekwa. Ndio maana Yesu akasema patana na mshitaki wako kabla hajakuweka gerezani. Watu wako gerezani hapo wanawapiga mawe askari.
Ndio kibano kinaongezeka. Wako gerezani wanataka kutoroka kwa kuruka fence.
Inawezekani.
Umerudi kwenye maombi unakutana nao sasa. Ulikuwa unafanya nini?
Tuchokoza.
Unatumia jina gani? Ngoja tukushughulikie.
Sasa mtumishi, kwa mfano ndio ni mtu mzima sasa, ulifungwa labda ukiwa mtoto mdogo, hivyo vyote umekunywa gongo, umekunywa, yani umeishi maisha ya tabu ya dhiki mpaka umetupwa, umeonekana ni kitu kisichofaa hata kwenye familia. Sasa ndio mtu mzima sasa unakuja kugundua unaokoka. Hasa hebu mtumishi, zile karama, maisha ulioandaliwa na Mungu, sijui ni mwanadiplomasia, ni mtu wa juu. Sasa hivyo una miaka labda kama 50 ndio umekuja kugundua kama hicho. Inasaidia nini kwa huo wakati?
Inasaidia sana. Mtu yeyote ambaye anaona ni kama muda umekwisha, una uwezo wa kuikomboa chochote kile ambacho Mungu alikusudia uwe nacho. Mimi nakwambia wapo watoto wako, wako wajukuu, watakuja kukamata hicho ulicho nacho.
Amen.
Unaona?
Amen.
Wapo, usije ukafikiri umepoteza. Rudisha. Mungu ni mwaminifu, atakurejeshea.
Amen.
Vilivyoliwa na tunutu, vilivyoliwa na madumadu, vilivyoliwa na nzige.
Nzige.
Alafu kitu kingine, tunapoona labda wapo ndugu zetu wa aina hiyo, anatafutwa mtu atakayesimama mahali palipobomoka, kukemea hiyo hali ikome. Wengi utashangaa wameanza kufunguliwa. Na kuna wengine hufanikiwi kwa sababu kuna ndugu yako amefungwa ambaye baraka ilibidi zipitie kwake zikufikie wewe. Unaona? Imagine hawa ndugu zake Yusufu. Unaona? Yusufu anapita kwenye mateso, amefungwa. Kama Yusufu angekufa, hawa jamaa nao angekufa na njaa.
Kabisa.
Kuna wengi maisha yao ni magumu sana sasa hivi kwa sababu kuna ndugu yao alikuwa ameandaliwa kupitisha kitu, lakini akakwamishwa. Na wengine wanamtime mmoja tu, wanamzuia. Wanajua tu kwamba tukikamata huyu hao wengine watasota sana.
Watavuka.
Sasa wakati unaomba utashangaa unaletewa huyo mtu. Wewe unaomba kwa ajili ya issue zako, unaletewa huyo ndugu yako. Kwa hiyo usije ukasema hakuna, huyu naye amezoea, mimi napambana kivyangu. Ndugu, mfungue yule. Inawezekana kufunguliwa kwa yule kutasababisha na wewe vingi vitafunguliwa.
Amen.
Haya, sasa tunaenda nguvu ya baraka na laana. Tunaposema baraka maana yake ni mafanikio. Na laana maana yake madhara yanayokupata katika maisha. Unaona? Hivi vitu, baraka ni Mungu anaitoa. Alipoumba mbingu na nchi anasema akabariki. Yani akaviachilia vifanikiwe. Yani automatically tumeumbwa tufanikiwe. Yani hasara haipo. Chocho ukikianzisha kifanikiwe. Yani ndivyo tulivyoumbwa. Unaona? Kila jambo unalolifanya lifanikiwe. Hii inatoka kwa Mungu. Lakini ikaja laana. Unaona? Baada ya shetani kuingia na mwanadamu kutii kile shetani alichosema. Kwa hiyo ndio maana hivi vitu viwili vilikuja na Mungu akaanza kutoa maonyo. Ukiangalia Kumbukumbu la Torati ya 7:25, au kwanza nitoe maana ya laana. Laana yani tunaweza tukaona kama vile mkono mrefu wa uovu unaowekwa juu yako ukiwa na nguvu za giza nyuma yake zenye kukukandamiza kwa nguvu na kuzuia karama yako isionekane kikamilifu. Yani lipo limkono limekukamata. Unasikiaga sentensi zingine nasema siku ya kifo cha nyani miti yote huteleza. Yani unapagusa hapa sasa, labda hapa ndio natoka chini. Yani unaona sasa ndio natoka, yule yule anayetaka kukutoa anaondoka. Yani ni kwamba lipo limkono. Unasema hapa kuna mkono wa mtu. Ni kweli. Sio mkono wa mtu, ni mkono wa pepo. Yupo, yani anakufuatilia. Unasema yani hii dili nikipiga hivi, nikienda hivi, nikirudi hivi, tayari ndugu, kitakachotokea uelewi kimetokea wapi.
Sasa watu wanafikaga mpaka mahali pa kuchanganyikiwa, nini hii? Kwa nini hali iende namna hii? Wangejua hilo limkono limeanzia wapi? Na wengine wanakuja wamejichokea kabisa. Nimejaribu mchumba, huyu ameniacha, huyu amekuja, huyu amekuja. Yaani unakuta mtu amechoka. Mama mmoja alikuja nilieleza hapa, akasema mume wake alikufa, akaja akaolewa na mwingine, naye ile amemuoa tu akafa. Sasa akaja mwingine, sasa mwingine naye ajipange ku. Yaani kila anayemapproach hajiandae. Unaona? Kwanza moja kwa moja unaona kwamba kuna limkono ambalo kazi yake. Alafu sasa kuna side B, baraka. Yaani kuna limkono ambalo linakusukubizia kwenye baraka. Hata kama usitaki, zimeamrishwa. Hakikisha mnampata huyu. Unaona? Yaani baraka ya Mungu inakuja. Unaona? Ndio maana ukisoma Zaburi pale anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unaona? Wema na fadhili zitanifuata siku zote. Sio za kung'ang'ana nazo. Yaani mpaka kanatokea. Mara mwingine anamwona mume wake kama Mungu hivi. Hamjui jinsi nilivyompata wenzenu. Au hamjui jinsi, au katoto ndio amepakata. Yaani anaona ni kama vile sasa kama hamjui nilivyosota. Lakini pamoja na mapambano yote hayo, Mungu anataka abakiwe kuwa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimeng'ang'ana kuzuia baraka zako. Unaona? Lakini zipo. Hiki kitu kinaitwa laana. Laana ikisimama, wefanya ufanyavyo, badilisha system, weka hiki, badilisha hiki, utachangaa mambo yako pale pale. Kumbe ni kukaa na kutulia. Hivi huu mkono ulianzia wapi na unaelekea wapi? Ni dili na huu kwanza. Hiki kitu kiishi. Mwingine anaitamani elimu, anapambana kwa nguvu zake zote kwa elimu. Kuna yuko mwalimu mmoja alikuja hapa akili zikiwa zimechanganyika. Sasa wakati namuombea alianza kunipa historia yake akiwa sio kwenye akili yake. Sasa nilisikiliza ile historia nikasema kama kuna watu wanaitafuta elimu kwa nguvu kiasi hiki, huyu anaitafuta. Yaani kulikuwa na maroho. Mbe mama yake alikuwa mganga wa kienyeji. Sasa maroho yanapambana asisome, na mtoto anapambana kwa gharama yoyote asome. Amekwenda mara walimu wamchukue, mara sijui wafanye nini. Yaani anaongea mpaka machozi mimi mwenyewe ananilengalenga, anasema Mungu wangu, hivi ndio hapa alipofikia. Alafu sasa amefikia mahali sasa amepata kazi, akili zinaruka. Unaona? Ni mpaka tulipoomba na kuivunja hiyo laana.
Kwa hiyo pale shetani alimwachia, tuseme si ni Mungu, alimwachia mpaka kweli akasoma, akaenda kumlimitisha pale kwenye kazi.
Yani unasoma kwa ajili, maana liko limkono, yani linang'ang'ana kukuzuia. Unataka upumue hivi, linang'ang'ana kukuzuia. Unaona? Mpaka pale ambapo itafika mahali lile limkono likavunjika sasa. Ndio nashangaa mambo yanakwenda.
Yanatulia.
Yani iko nguvu ambayo inang'ang'ana kukuzuia kwenda kule ambako unatakiwa.
Kwa hiyo mtumishi, haki yetu sisi ni kumiliki. Kwamba haki yetu ni kumiliki.
Kabisa.
Kwa hiyo huyu ni adui anaozuia kwamba tusimiliki, unaishi maisha ya shida, unateseka.
Kabisa. Yeah. Ni shetani yuko kazi. Yaani ilitakiwa ni vitu vijitokeze tu. Na kwa nini? Ni kwa sababu kuna uovu ulifanyika. Kwa hiyo ndio maana tunachotakiwa sana ni kuomba rehema.
Amen.
Yaani kuomba rehema kwa ajili ya mambo ambayo yaliwahi fanyika.
Amen.
Ndio maana hakuna mwanadamu mwenye haki hata mmoja. Haki tulionayo tunaipata kwa Yesu.
Amen.
Kitu alichokifanya Yesu msalabani ndicho kinatupa uhalali sasa wa kusimama kidete na kuzipangua hizi.
Amen.
Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 mstari wa 25 mpaka 26. Hili somo tulifuatilie kwa karibu sana, litakupa kutoka kwenye vifungo vingi sana.
Inasema, sanamu za kuchonga za miungu yao mtaziteketeza kwa moto. Usitamani fedha wala dhahabu iliyo juu yao, wala usitwae iwe yako, usije ukanaswa nayo, kwa maana ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Na machukizo usitie ndani ya nyumba yako, usije wewe kuwa kitu cha haramu mfano wake. Ukichukie kabisa na kukikataa kabisa, kwa kuwa ni kitu kilichoharimishwa. Sasa hicho kitu kiko kwako, kilichoharimishwa. Unakuta wengine ni chale walizochanjwa. Unakuta wengine walipewa bidaa, nikapewa vidawa tu vinanuka nikaogea. Hujui ulichokuwa unakifanya kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hivi vitu ndio vinasababisha, na ndio maana unapoomba kwa bidii, Mungu anakufunulia kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, anakuletea. Baba mmoja nikawa naongea naye juzi, akaniambia kwa kweli umenifungua sana. Hakuna kitu kilikuwa kinaniuzi kama nijione niko kijijini. Nilikuwa nakasirika siku nzima. Nimeomba, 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 ghafla najikuta niko kijijini kule Upareni ndani, ndio napanda milima, yani nakumbushwa vijia vya zamani. Sasa ni nini hii? Yani kwa hiyo amka amekasirika. Mungu, kwa nini hii hali? Hajui nini kimesababisha aonyeshwe hapa. Ni kwamba kuna mikataba Bwana watu waliiweka, inakumbusha, ni document zinatolewa hizo, kwamba Bwana kuna document hii hapa, unasemaje?
Unaonyeshwa sasa.
Wewe unakasirika. Mtu anakutolea unakasirika nini? Jana nimekemea jini mahaba limerudi tena.
Rudi.
Wewe hujui ulizinzi mara ngapi huko nyuma? Hujui hao waliokutangulia walifanya vituko gani?
Si tushavunja mikataba mtumishi.
Pepa la kwanza umechana. Una mafaili mangapi ya mikataba? Kila kosa ni mkataba katika ulimwengu.
Unasaini.
Umesaini kabisa. Tena ukitaka tukukumbushe na mahali uliposainia. Ulikuwa kwenye gari au ulikuwa guest? Yaani hii huduma ya kuombea watu kwa kweli imenifungua mambo ya ajabu sana.
Na mtumishi, unakuta mtu ameshavunja hilo agano, ametoa na sadaka, akavunja akaambatanisha kabisa. Nimevunja maagano yote, nimeomba toba na rehema. Sasa iwaje hilo jini mahaba lije kwangu tena?
Umevunja maagano yote, unajua yako mangapi? Kwanza kuna mengine umeshafanya mchana, labda ulikuwa unawaza. Yesu alisemaje? Amtazamaye mwanamke ameshazini naye mwenyewe moyoni. Unaona? Ni kiagano. Ndio maana jamaa likachungulia ikakuta, kuna agano tayari ameshasaini we nachomekea. Ndio maana kuishi maisha matakatifu ni kitu cha muhimu sana.
Amen.
Kujitakasa kwenye maisha yetu ya kila siku ni kitu cha muhimu sana. Kujitakasa kunafanya tusifanywe haramu, adui asije akapata nafasi.
Amen.
Na shetani anachokiwinda ni kwamba akutege uingie kwenye anga zake. Ndio maana kitu tunachotakiwa kufundishana kanisani sana, tusifundishane jinsi ya kulipua haya mapepo, tujifunze jinsi ya kuikataa dhambi.
Amen.
Yesu aliposema ufalme wa Mungu umekuja, tubuni na kuiamini Injili.
Injili.
Geuka, acha maisha machafu, alafu amini kile Mungu alichokisema.
Amen.
Watu kutubu hawataki, ila wanaamini kile Mungu alichokisema. Wanaamini kabisa. Na wanakifanyia kazi, lakini kutubu hawataki. Kutubu ni kugeuka, kuacha zile njia mbaya.
Amen.
Unaona?
Na mtumishi, sasa hapo uliposema kwa mfano maagano, mtu labda ameota ameoga kwenye ndoto, ameota labda analishwa chakula kwenye ndoto. Yote hayo ni maagano na ni mikataba ameingia kwenye ulimwengu wa roho.
Kabisa. Maana wengi huwa wanalishwa chakula, alafu unakuta kuna ugonjwa fulani umekuja. Vingi unakemea, utasikia. Somo ndio limeanza hivi. Somo linasema nguvu ya baraka na laana. Hilo ndio somo letu. Nguvu Ya baraka na laana.
Na laana.
Baraka na laana zina nguvu. Baraka ina nguvu ya kukufanikisha, lakini laana ina kuletea madhara, ina nguvu ya kuleta madhara. Yaani kuna nguvu inasababisha we upate ajali tu, we ushindwe. Yaani inahakikisha umeshindwa. Kila utakachokifanya umeshindwa, popote utakapokwenda ushindwe. Sasa kusoma Kumbukumbu la Torati 28, Kumbukumbu la Torati 28, hapa ndipo Mungu anatuambia kitu. Leo ninakupa utangulizi tu juu ya nguvu ya baraka na laana. Kumbukumbu la Torati 28 anasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Unataka baraka?
Isikize sauti ya Mungu.
Sio zipambanie baraka. Sikia siri ya baraka. Itakuwa kitu cha kwanza, uisikie sauti ya Bwana. Mungu amekuitia nini? Mapenzi yako Mungu wako kwa bidii. Kwanza kuisikiliza sauti ya Mungu ni bidii inahitajika.
Ndio. Amen.
Anasema alafu baada ya kuisikia sasa sauti ya Mungu, umesikia, kitu kinachofuata kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo.
Yeah.
Kuna maagizo Mungu anayatoa. Ndio mafundisho tunayoyafundisha kila siku, tukiwafundisha watu, jamani, fanyeni hivi, fanyeni hivi, tuishi namna hii, ndivyo Mungu anavyotaka. Unaona? Sasa usipofanya haya maagizo, usipofanya haya maagizo, nilikuwa naongea na mama yangu fulani, akaniambia, mtumishi, nina changamoto ya mume wangu, yuko mbali, natamani arudi. Kaambia ehe. Sasa ikaja tu swali, sijui Roho Mtakatifu aliletaje. Nikamwambia amekaa muda gani? Kaniambia miaka 4 hayupo. Nikamwambia na miaka 4 yote uko hivi hivi? Yuko wewe utakaa hivi hivi? Yuko wa kunituliza. Yuko wa kunituliza tuliza pale ambapo sio mume wangu, ana mke wake, lakini pale ambapo naona nimezidiwa tunatafutana, na yupo kanisani tunasali pamoja.
Na wote wameokoka.
Huyo mwanaume mwingine huko ana mke wake, lakini kazi yake ni kumtuliza huyo ambaye mume wake aliondoka. Unaona? Ye anaongea comfortable. Na anasema ila tu ilitokea tulipokuwa kwenye mfungo ule wa siku 7, akanipigia simu nikamwambia niko kwenye mfungo. Sasa ndio nikagundua, nikasema Mungu tusaidie. Tunahitaji kuwafundisha watu. Watu wako yupo,
Na yuko kanisani hapo na amefunga.
yupo kanisani na anapiga fire kweli. Ukimwambia moto upite, yani anaupitisha hasa. Lakini ana mtu wake wa pembeni ambaye ni wa kumtuliza mambo yakizidi. Unaona? Sasa imagine huyu mtu atabarikiwa kweli?
Ni ngumu.
Atatoka au ataishi kwenye vile ambavyo viwango Mungu anavitaka? Kuna baraka hatazipata. Na ndio wale unakuta amezunguka makanisa huku na kule, lakini anasema yani nimeenda kwa fulani, nimeenda kwa fulani, nimeenda kwa fulani. Lakini kumbe kanuni ni rahisi. Badala ya kung'ang'ana, Mungu nifundishe siri zako, nijulishe mapenzi yako nipate kuyatii. Maana hapa neno nasema kwanza isikie sauti ya Mungu kwa bidii. Kwa bidii. Sasa hii ya kuisikia sauti ya Mungu kwa bidii kwenye nyakati tulizonazo, watu hawana mpango, wanasubiri kutamkiwa. Wanasubiri nabii, nionekanie, nielezee mambo yangu.
Kuelezea mambo yangu wakati umeambiwa fanya bidii kuisikiliza. Bidii sio kwenda mbele, yani nitamkie. Na sasa wamewagundua sasa. Ni tabiri ni stabiri. Tabiri.
Tabiri.
Haya, wenye 10,000 10,000 hapa wanaotaka kuinuliwa njoo. Acheni ujinga huo. Unakuta watu kiki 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 na 10,000. Hey, kuanzia laki laki. Hii inakuketisha sijui kwenye mahali pako pa juu.
Kwenye kiti.
Kabisa.
Laki ndio inakupeleka mahali pako pa juu. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Mungu wako.
wewe, sio atakapokusemeshwa fulani. Kwa Mungu wako kwa bidii. Lazima uwe msikivu kuisikiliza sauti ya Mungu, alafu kutunza kuyafanya maagizo yake yote akuigizayo leo. Sio aliyokuagiza jana. Leo kuna agizo la leo.
Leo. Amen.
Mimi nakwambia Ibrahim angesikiliza agizo la jana, angeua katoto kake Kaisa.
Kabisa.
Kila wakati unatakiwa maana jana Mungu alisema kamtoe mtoto wako sadaka.
Kafara.
Lakini leo akasema nimeona. Unaona? Kwa hiyo Mungu sio wa jana.
Amen.
Mungu ni wa kila saa, kila wakati. Unatakiwa kumsikiliza katika kila unachokifanya.
Amen.
Anasema ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza. Unataka Mungu akutukuze, unataka Mungu akuinue. Hizi ndio kanuni. Anasema juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Kumbe baraka zina uwezo wa kukusaka. Uko kona gani?
Kabisa.
Maana kuna mwingine yani anajitahidi sugua
Tafuta baraka.
baraka hizo zote zitakuja na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako, wa mifugo, maongeo na ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Ndio ng'ombe wako
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo,
No.
na utokapo
utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
kwa njia saba.
Bwana ataiamuru baraka. Anaiamuru ni nani?
Bwana,
Yaani tunaziamurugu baraka. Baraka ije.
Ije.
Ije. Lakini Mungu ananiambia, we, bado hujafika.
Lakini tunaambiwa lazima utamke ndio kitu kile.
Wapi?
Umwambie Mungu. Sasa ukinyamaza hivi hizo baraka zitakujaje mtumishi?
umesikia sauti ya Mungu?
Unachokitamka ni kwa raha zako au Mungu amekisema?
Ni lazima ahadi ya Mungu kwamba tumiliki, na ni lazima kwamba nitamke kitu ili Mungu aweze kunibariki. Sasa mimi nikikaa kila siku nimenuna, siombi chochote, simwambii kitu chochote Mungu, atawezaje kujua haja ya moyo wangu?
Maombi ni nini? Maombi ni hili hapa, stage ya kwanza. Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu.
Na Mungu.
Tunaongea. Maombi sio kumsomesha Mungu akuelewe, kumwamrisha kwamba Baba fanya hivi, Baba fanya hivi. Anasema hata kabla mjaomba mimi ninajua mnachohitaji. Sasa Clinton ndio kaanze kukuamrisha kule ndani. Ada sasa leta, daftari leta. Anajua, Baba anajua. Shida inakuwa wapi? Ni kutomsikiliza maelekezo yake. Unaona? Kutosikiliza maelekezo yake. Kuna mahali anataka uwe, kuna jambo anataka ulifanye ili hizo baraka zije. Kuna baraka zimeachiliwa, lakini mtu yuko mtaa mwingine, zinakuja zinakuta hayupo. Nini? Yuko anazisaka, kumbe Mungu ameshaziachilia. Anasema Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye mambo yote utakayoweka mkono wako atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Sasa watu wanataka watembee kwenye njia zao, wafanye maagizo yao.
Waishi vile wanavyotaka wenyewe, alafu watarajie baraka za Mungu. Kumbe kitu cha msingi kujitathmini, hivi hiki ninachokifanya kimetoka ni cha Mungu? Haya mambo na hii hali nilionayo, hiyo ndio ikuumize sana. Mapenzi ya Mungu hivi ndio haya. Mungu nithibitishie, Mungu nionyeshe. Na ukishajua ni mapenzi ya Mungu, haijalishi kuna baridi, kuna jua, unapita pagumu, unapita pa namna yoyote, ili mradi upo kwenye mapenzi ya Mungu. Mungu ameahidi kwamba nitakuwa pamoja na ujapopita kwenye moto au upite kwenye maji mengi, Mungu atakuwa pamoja na. Anasema na mataifa yote ya dunia watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe wingi na uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako. Unaona? Atakufunulia 12, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake na kwa kubariki kazi yote ya mikono yako. Haya ndiyo mambo ambayo Mungu ametuahidi. Na hii ndio inaitwa baraka.
Amen.
Baraka inakuja yenyewe, lakini kuna vitu ambavyo unatakiwa usimame navyo. Sasa kuna watu walikoroga huko, ndio maana unakuta kuna laana zinakuja. Ili somo tutakwenda nalo vizuri sana sana sana. Naomba usikose, hatua kwa hatua, kuna mahali utavuka.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasema asante kwa ajili ya watoto wako waliosikiliza sauti hii Bwana. Wabariki wote kwa utukufu wako, ni katika jina lako Yesu. Amen.
Amen.